Vipi mdogo wangu?
Blaza, mbona simu yako haipatikani? Alafu tofauti na ulivyoniahidi, uliniambia baada ya siku 3 utaanza kunipeleka ma studio, sijui usajili. Naona kimya tena, inakuwaje?
Nilisahau kabisa mdogo wangu. Hivi unajua kwenye listi nilionao sasa hivi na kama vijana 15. Wewe ni wa 16, lakini nimekuweka kipaumbele. Yaani katika listi ya kuanzia namba 1 kwenye hao 16 hawa, kwa hiyo nimekutafutia nafasi kama ya 3 ya 4. Kwa hiyo sasa hivi niko na wa kwanza na wa pili, namalizana nao katika mchakato wa kumalizia usajili na nini, alafu kuna ngoma ambazo walikuwa na rekodi. Umeelewa vizuri? Mmoja kwa na rekodi kwa Moko, mwingine kwa rekodi kwa Zombi, mwingine nimempeleka tu kwenye kistudio kidogo kidogo ili kumwangalia uwezo wake namna gani anafanyaje, anavoimba kolomeo lake nilione linavyo start vizuri. Lakini wewe una kitu kama juzi ulivyoniambia, una kitu kikubwa sana. Ila sema tu kwamba ni ule busy tu wa kufanya viwatu na nini na nini, kwa hiyo umenichanganya hivyo mdogo wangu.
Mimi nimevumilia sana na ni mvumilivu, na ndio maana hata hizi siku ngapi vilikuwa patikani sikuwahi kuja, lakini nimeona sasa hii too much. Basi hata ungenitia moyo wa kupokea simu au ungeniambia chochote, mimi ningekuelewa. Ile hela mimi nimepata kwa tabu, je, nimeuza baadhi ya vitu vyangu. Blaza, nisaidie, usinifanyie hivyo bwana. Mimi ni mpambanaji na lengo la kufanya hivi nahitaji kujikwamua kimuziki. Mazali umeamua kunisaidia, nisaidie kweli.
Nikwambie kitu, usikate tamaa, ni mwiko kukata tamaa. Hata Harmonize ile ngoma ya Never Give Up, mimi hapa ndo nimetoa bajeti yote. Nikamwambia mdogo wangu imba hii nyimbo ya Never Give Up, kwa sababu vijana wengi wana tabia ya kukata tamaa. Ndoto yako ilikuwa ni kucheza mpira, lakini mtu anakata tamaa. Kwa hiyo sasa ile ngoma ni kwa ajili ya msanii yoyote ambaye anaingia kwenye mikono yangu, nampa mfano. Never give up, usikate tamaa. Ukikata tamaa, aya Zuchu angekuwa wapi leo? Zuchu ameanza kuonekana kwenye nyimbo kabla ya kusainiwa. Aya Mbosso, Rayvanny, wale wote wamehaso, wamestruggle wote wale, lakini mimi nikawapa njia. Diamond kahaso sana. Diamond mpaka alifungiwa nyimbo zake hazipigwi kwenye media. Lakini Diamond nilikamwambia kijana wangu, mdogo wangu, nikampush, nikampa moyo, tukaanza kutembeza nyimbo kwenye magari, kwenye mabodaboda, kwenye library. Diamond huyo sasa hivi wa kimataifa. Usikate tamaa. Mwiko kabisa ukate tamaa. Ukikata mimi naweza nikachukua 300,000 yako nikakurudishia. Ili uone sasa 300,000 yako je, itakwenda kukupush kwenye mziki? Usikate tamaa bwana.
Basi sawa bro, mimi nimekuelewa. Nitakuwa nakuja kuja basi kila muda kukumbusha. Sababu naona simu mara nyingine unakuwa pokei. Acha basi mimi niingie zangu kwanza mtaani.
Sasa unaendaje hivyo kirahisi mdogo wangu? Usiondoke hivyo kirahisi. Usiondoke hivyo kirahisi. Unabuku kwanza hapo. Usio unaondoka ondoka kwanza bila hata mpangilio, unaondokaje bila mpangilio? Hebu nipe 1000 kwanza.
Buku nao ni langu ya kula baadaye.
Una swala la kula achana nayo, unatokaje hata jioni ukala hapa nyumbani kwangu. Wewe nipe buku kwanza hapa, na shida nalo kidogo. Unaona sasa? Lazima uvumilie, lazima uwe strong, mpambanaji. Sawa, wewe nenda, mimi nitakupigia simu. Ukiona sipokee ujue niko studio. Kwa hiyo usipige simu ukaona sipokee ukaleta doubt. Niko studio au tuna shoot muziki, na shoot video.
Nakutegemea wewe. Na maana mimi sasa hivi ndoto zangu, hatima yangu yote unayo wewe. Nisaidie.
Haya, sawa sawa.
Haya, sawa.
Yaani mimi najua kabisa wewe ni msanii mkubwa. East Africa na Afrika yote lazima utakuwa mkubwa sana. Haya, poa poa. Kwenda.
Pesa na mapenzi, kipi niwe nacho? Mana kila siku naumia, kila siku nafikiria kipi niwe nacho? Mana kuna watu wana pesa lakini mapenzi wanayatafuta yanawatesa japo wana pesa.
Jamani, nimesubiria muda wote hata aje, sijui anakuja saa ngapi. Ila hii si njia yake ndio anapitia, mbona hatokei? Kuja nitoe kwanza kinyasi changu kistiki hiki nimejichokona mpaka jino langu linaanza kuuma. Mtu wenyewe hata aliji. Yaani leo nimempania huyu. Hii, kashata ni mandege tunene kuigata pia masao nalio ninterayo. Achizaga. Ila olo nuna natoka takama leo nintera hapa kashike. Makana msi. Tiza. Yani mimi leo nikija hapa nalikamata. Ikiwezekana tena nalipiga hata makofi. Haiwezekani mimi niwe nalililia kila siku. Hii nalimbia kila siku nakupenda afu tena nizingua zingua. Mimi nanichukuliaje hii? Yaani hapa hapa sitoki. Yaani hapa dada ndo ningechelewesha maji nimeshachelewa tayari naenda kunikoa makwenzi. Yani Yaani jamani, mbona aliji jamani, hili liko wapi jamani?
Wewe unaongea na nani? Maana kila nikiangalia huko hata sioni mtu. Unaongea na nani?
Hivi nyewe watu jamani mkoje? Basi nimekuachia linjia ila hapo mpite. Mimi nimesimama huku, sitaki nibugusiwe na mtu, nikawaachia linjia mpite, lakini bado unapita. Umeona haitoshi, unaanza kuniuliza naongea na nani? Wewe nakuhusu nini? Unataka nikwambie naongea na nani? Nakuhusu nini wewe? Aya, naongea na jini, naongea na mzimu, naongea na upepo, unasemeje?
Yaani wewe ndugu zako wakuwahi, wakichelewa kidogo tu wanakukosa.
Mimi ndio unaniambia hivyo, ngoja nijitwishe nitoka. Mimi ndio unaniambia hivyo. Unaniambia hivyo mimi. Ifa dada, kweli mimi unanijua au unanisikiaga kwenye radio? Unanisikia kwenye matangazo, unanisikia kwenye taarifa ya habari eti? Unanisikia kwenye taarifa ya habari? Nitakularua wewe dada wewe. Kwanza sasa hivi hapo si nimechanganyikiwa, unazidi kunichanganya. Mimi ndio unaniambia nimeruka na akili. Mimi nimeruka na akili, umeruka na akili mwenyewe. Mamako ndio aliyoruka na akili na wazazi wako, mimi sijaruka na akili. Tena nitakuzingua sasa hivi. Kwanza hapa nimeshazingua tena unazidi kunichubua. Wewe dada, acha masiara wewe. Acha masiara wewe dada. Mamtu mengine baadaye mimi hapa nanikuta na mawazo yangu namsubiria huyu white na apiti.
Yaani hayo maneno yako unayoongea ndo naamini kabisa kuwa huna akili.
Haya, vipi ndugu yangu, mbona unarudi bila maji?
Yaani jali nikwambie, niache tu. Yaani hapa nahemea juu juu. Kuna lisaa kule nimekutana nalo. Ah, limenitoa kwenye muti. Yaani nilikuwa nataka nilipiga yale mapigo ulionifundisha yale ya hivi shi shi. Sema hivi nikalihurumia. Nikaona kwamba mwili halina. Hivi tatu melia na lemba limeenda hivi moja moja imenyoka haina hata mkato. Nikaona kwamba nikilipika hili nitaenda jela, dadangu ataanza kulipisha mahela, sisi wenyewe hela hatuna, hata tu nimsamee. Bora nirudi nyumbani nikamsaidia dada kupika yale mamichembe yale ya asubuhi yale, ili tunywe na chai, ili tumbo lina nini nipate nguvu nyingine za kurudi kule nikachote maji.
Sophie, unajua kabisa hapa umetoka ili maji uende ukateke maji. Haya, umerudi bila maji, tunapikia nini? Michanga au tunapikia hiyo foleni yako uliyokuta huko na ukaiacha?
Hivi kweli maji hamna mondani eti? Hii mayo nene kashinichanganya kamizo mpaka temo. Ah, nataka shina kataka na toto. Sasa dada, mimi nakwambia vya kilangu la wani ilikuwa imeamka vibaya kabisa, nne dada ndo limenichanganya. Sasa dada, tunafanyaje dada? Kama una kabuku leta tu tufuate hapa maji bombani.
Yaani mimi nitoe buku yangu nikupe ukateke maji? Ni bora nikachukua hiyo buku nikanunua miogo au maandazi nikala na mtu fulani kuliko kukupa wewe ukateke maji. Umeacha chooni hamna maji, ndani hamna maji. Unaenda kuteka maji unarudi na ndoo tupu.
Dada, ukanunua mandazi na mihogo, kuna maisha ule peke yako. Dada, yani mimi haiwezekani. Sasa hivi nimekugundua. Ukienda chooni niko nyuma, ukienda kona niko nyuma, ukienda wapi wapi niko nyuma. Hii watoto wanataka kuanza kununua mandazi mimi. Kwa mimi una maisha mimi nisile mimi. Nilivyo na njaa tumboni sasa hivi michango ina ungurume nataka kula. Alafu nataka kukanunua mihogo peke yako dada, mimi haiwezekani. Sasa dada, na hiyo buku hiyo nikwambie kitu. Hiyo buku ya kanunua mihogo hizo. Hizo. Umeshaelewa hizi. Kanunua mihogo hizi. Hizi umeshaelewa. Kanunua mihogo sasa hizi. Ukishanunua hizo mihogo tunagawana wewe hizi na mimi hizi. Tunakula, tunakunywa na maji inashuka mpaka tumboni vyu, tunalala.
Acha tamaa. Yaani wewe una tamaa na mloho. Unaendekeza kula kuliko. Hebu chukua ndoo kateke maji huko.
Yaani shoga yangu unavyoniona nimekuja hapa, nimetokea hospitali.
Hospitali tena kufanya nini?
Unajua siku mbili hizi nilikuwa yani sijielewi kiukweli. Nilikuwa nalala sana, natapika, yani nimekuwa nabagua vyakula, kizunguzungu muda wote, kichefuchefu sasa. Nika kama sielewi, nimeona niende hospitali. Nimeenda hospitali nimekutwa mjamzito.
Mimba tena shoga yangu. Haya, hiyo mimba ya nani?
Asa hii mimba itakuwa nani tofauti ya Kavumba? Mimba ya Kavumba hii.
Shoga yangu, mimi sikushauri kumzalia. Bora uitoe hiyo mimba.
Nitoe mimba? Hivyo unajitambua kweli wewe? Yaani mimi nitoe mimba ya Kavumba?
Unajua fika Kavumba hana mtoto hata mmoja. Mimi natakiwa nizae ili mtoto wangu alisi zile mali. Aya, nikishatoa mimba zile mali unataka alisi nani? Tena naona hiyo siku akipokeza taarifa ataika na shughuli pale kwake. Kavumba hana mtoto. Huyu mtoto wangu anatakiwa aje kuwa prince wa zile mali. Afu unaniambia nitoe mimba. Aya, nikitoa mimba kuna mawili, kuna kufa na kupona. Nikifa na mwanangu, ile mihela yote unataka baki nayo nani?
Kwa hiyo shoga yangu, wewe unaamini kweli kama hana mtoto?
Kavumba ashanisimulia historia nzima ya maisha yake, hana mtoto hata kusingiziwa hana.
Ila kweli shoga yangu, kutoa mimba sio jambo zuri.
Ujio wangu nahisi wewe ndo mtetezi wangu ambaye alobakia. Mama Zura amebadilika. Mimi na Zura tulikuwa tuna mipango mizuri tu. Mimi mwenyewe nilikuwa natarajia kumuoa. Na hata kibubu changu ningekuja nacho ungeona vijipesa ambavyo nilivyokuwa nishaanza kujidunduliza. Sijafikia pakubwa, lakini namshukuru Mungu. Nahisi kabisa 20,000 30,000 itakuwa imefika. Lakini Zuhura mama anavyokuambia amebadilika, sio yule ambaye nilikuwa namuona mwanzo. Sio yule. Zuhura amebadilika kabisa. Kinachoniuma anitaki tena. Kwa mdomo wake amesema, mama, mimi nampenda Zuhura. Sioni kuishi katika haya maisha bila yeye mamangu. Mamangu, naomba unisaidie.
Uchulo huo. Wewe mtoto. Umejiaminisha nini kwanza kutoka huko mpaka kuja kunivaa mimi kuniambia maneno mazito kama hayo? Mbona unaletea mkosi? Tangu hii dunia imeanza, yani wewe ndio wa kwanza na kusikia hii habari. Kwa kipi haswa? Wewe Zuhura ni nani yake mpaka eti mimi niongee na Zuhura?
Mama, mimi sikuja kwa lengo baya. Ni mapenzi tu ndio amenifanya nifike hapa. Kuna ahadi ambayo niliyojiwekea mimi na Zuhura. Hiyo kitu nakuwa inaniumiza sana. Sasa hivi Zuhura mimi hanitaki tena. Zuhura mimi hanisikilizi mama. Sasa mimi ningefanyeje? Nikasema basi nije hapa labda mama yangu uzungumze naye.
Hata hivyo umempotezea muda sana mwanangu. Umemfubaza mwanangu. Jinsi mwanangu alivyo mzuri, eh? Afanani na wewe. Wakati wako umekwisha. Unadunduliza hiyo ni karanga. Eh? Waachie wenzio wala ndaya zao benki. Special kwa watoto kama wale. Umeelewa? Sio hela yako ya kufikiria. Alafu uunde naye mpaka lini? Eh? Kwanza ninavyokuuliza, ninavyokuangalia, ufanani na binti yangu. Unamfubaza binti yangu. Mimi mwenyewe vile vile sikuafiki wewe kuwa mkwe yangu. Kwa hiyo tafuta safari ya kuendelea, kawatafute wenzio mnayefanana kwenye maisha. Lakini kwa binti yangu hatukuhitaji hata kidogo. Una wazazi ulipotoka? Mimi naona una wazazi wewe. Kwa matusi uliokuja kunitukana leo, mwanangu. Sijawahi kuiona hata siku moja. Toka huko kote. Yaani ungekuwa na wazazi usingefikia hatua hii hapa.
Naomba nisamehe sana. Lakini mimi nilikuwa naomba jaribu basi hata kuzungumza naye tu.
Yaani hapo ulipo mtaani hapa kote wanakuzungumzia na wanajua historia yako zaidi ya kuimba mziki. Haya, huo mziki wewe unaambia utachomoka leo. Eh? Utachomoka leo mpaka dunia ikujue, ufikie kina Diamond, kina Alikiba, sijui kina Harmonize, eh? Kwa hiyo ndio hicho unamdanganya mwanangu mpaka unaenda kukesha naye huko kwenye mziki sijui nini na nini, eh? Wakati wako baba umepita. Waachie wenzio wenye hela. Na mimi mwenyewe namuona mwanangu anapoteza muda sana kwako. Kama kakwambia hakupendi, na mimi mwenyewe nimefurahi kabisa. Mimi mwenyewe sikupendi. Tena uondoke mara moja. Lione kwanza. Unang'ang'ania ukoo, unaupenda ukoo wetu, eh? Una haya wala vibaya.
Shemeji, Mimi nimekuita hapa tuongee maongezi ya kirafiki kuhusu Sada na Zuu.
Da.
Maana wote ushapa ujauzito. Nataka nijue yupi unampenda na yupi una malengo naye. Maana hata sijakuelewa kwenye hilo.
Shemeji, unapomzungumzia Zuu unanichanganya kichwa changu. Yule mtoto nampenda sana. Yaani Zuu ni mwanamke ambaye moyo wangu hautulii kwa sababu yake. Lakini sasa Sada sasa ndo ametuliza mwili wangu kabisa. Yaani kifupi ni kwamba wale watoto nawapenda. Kwanza unaonaje jinsi walivyo? Ni wazuri.
Sasa una malengo nao gani?
Shemeji, mimi naoa. Wale mimi naoa. Tena nachokitaka mimi ndio maana najivutafuta hapa. Nataka sherehe yao ya ndoa. Ndoa nifunge siku moja. Yaani kama ni msikitini tunaingia pamoja nafunga ndoa. Na maana tunakuja ukumbini sasa kwenye kutunza sasa pale. Wazazi wa upande wa Zuu na upande wa Sada wote wanakuwepo. Mimi nataka nivunje ile kodi ya ndoa na wake wawili kwa wakati mmoja.
Yaani shemeji yangu nimefurahi kusikia hivyo. Kama nia yako ni njema namna hiyo, haya mimi nimefurahi. Mimi sina neno zaidi hapo. Maana nilikuwa nawaza wote wawili wana mimba. Itakuwaje kama utawatelekeza? Yaani kama una mpango wa kuwaoa hapo sawa.
Mimi bwana nashukuru sana shemeji. Kwanza kuniuliza hilo swali limetengeza faraja sana kwenye moyo wangu. Kiukweli na kuahidi kuwa kwamba wale na waoa na naombea kila mmoja mimba yake azae mapacha. Niwe na familia ya watu kama 6 hivi. Mimi wa 7 kidume. Kwa hiyo mimi nashukuru sana shemeji yangu kwa kuniuliza swali, nimekuelewa na nimeenjoy sana.
Shemeji bwana, una masiara. Haya.
Unaelekea wapi saizi?
Mimi nilikuwa naenda kwa kijumbe huko kupeleka hela watu.
Angalia muda umeenda saizi kajioni jioni sana kama unajua benki zimefungwa saizi. Alafu nilikuwa na shida kama elfu hizo 5,000. Hebu niazime kwanza 5,000 hapo.
Shemeji, sina hata 5,000. Na hela watu ya mchezo tu.
Shilingi ngapi?
10,000.
Hebu niazime hiyo. Saa 1 asubuhi mimi nakuwa nimeshaenda benki nishatoa, mimi nakuja nakupa 15,000.
Hela ya watu lakini shemeji.
Saa 1 tu kamili njoo nyumbani. Nakuja nakupa hela yako.
Kwa mimi mapema 12 nimefika kwako.
Sawa.
Naifuata hiyo hela.
Nakuwekea na riba 5,000 juu. Shemeji. Haya.
Haya, bye.
Nenda shemeji eh? Sawa, mimi ngoja nikafanye mahitaji. Haya.
Pesa na mapenzi, kipi niwe nacho? Maana kila siku naumia, kila siku nafikiria kipi niwe nacho? Maana kuna watu wana pesa lakini mapenzi wanayatafuta yanawatesa japo wana pesa. Kuna watu wanapenda na kweli, kinachowatenganisha ni pesa. Pesa na mapenzi, kipi bora? Maana mapenzi bila pesa utakosa. Pesa na mapenzi, kipi bora? Maana mapenzi bila pesa utakosa. Pesa, pesa na mapenzi, mbona mnatutesa? Kila siku nyinyi ndio mnatuendesha. Pesa, pesa na mapenzi, kipi niwe nacho? Maana kila siku naumia, Kila siku nafikiria kipi niwe nacho, maana kuna watu wana pesa lakini mapenzi wanayatafuta yanawatesa japo wana pesa. Kuna watu wanapenda na kweli, kinachowatenganisha ni pesa. Pesa na mapenzi, kipi bora? Maana mapenzi bila pesa utakosa. Pesa na mapenzi, kipi bora? Maana mapenzi bila pesa utakosa. Pesa, pesa na mapenzi, mbona mnatutesa? Kila siku nyinyi ndio mnatuendesha. Pesa, pesa na mapenzi, kipi bora? Maana mapenzi bila pesa utakosa. Pesa na mapenzi, kipi bora? Maana mapenzi bila pesa utakosa.